Tunafanya hivi kutafsiri Biblia kwa sababu ya kuwezesha kanisa kufanya umishonari katika maeneo mbalimbali kanisa linapohudumu. Kwa mfano huku kaskazini, mfano wake ni huku kaskazini tunafanya tafsiri au tumeendelea na tunakamilisha kufanya tafsiri ya Kimochi hapa katikati, Wamochi wanajijua, lakini pia Kivunjo, lakini pia Kimachami, lakini pia tunafanya kazi ya kutafsiri Kidatoga hapo katikati, kama unaenda mkoa wa Manyara. Chama cha Biblia cha Tanzania kinafanya tafsiri mbalimbali kubwa, tafsiri mbalimbali za makabila makubwa kama Kiha, Kikuria, Kinyiramba, Kirimi, Kikaguru, Kihehe, Kimochi kama nilivyosema, Kimashami, Kivunjo, Kidatoga. Tunaanza Kifipa, tunakwenda Kinyiha, Chasu na Kinyamwezi. Ziko Biblia ambazo tayari zishachoka kama Kinyakyusa, Kihaya, Kigogo na nyingine nyingi za makabila mbalimbali. Katika tafsiri hizi zote ni ili tutimize, kama nilivyosema, utume, na sio chama cha Biblia kinafanya zile tafsiri kwa maana kwamba chama kinaamua tu ngoja twende tukafanye tafsiri ya Chasu. Hapana, isipokuwa kanisa kama hivi tulivyokaa kwa upande huo wa eneo, wanaona haja ya kutafsiri Biblia kwa lugha ile, alafu kisha wanaomba chama cha Biblia. Wanapoomba chama cha Biblia, chama cha Biblia anasema askofu, tunachokifanya ni kuja kufanya utafiti wa hiyo lugha. Hiyo lugha ina watu wangapi? Wangapi wanaongea hiyo lugha? Wangapi hawaongei hiyo lugha? Kuna mchanganyiko gani wa Kiingereza tunasema dialects? Je, uwezo wa kutafsiri hiyo upo, kwa maana uwezo wa kifedha? Kisha tunarudi chini na kuanza kuanalyze haya yote, na baada ya kuanalyze haya yote, basi tunarudi tena kwa kanisa kulitaarifu kanisa, ama tumekubali kufanya kazi hiyo au tumesema isubiri kwanza. Miaka 20 iliyopita kanisa huku kaskazini, viongozi waliokuwepo walikiandikia Chama cha Biblia cha Tanzania kuomba kutafsiri Biblia kwa lugha ya Kivunjo na baadaye Kimochi na baadaye Kimachame. Kazi hiyo ilianza, imefanyika kwa muda mrefu, tafsiri imekuwa nzuri, na sasa ninafurahi kuwataarifu kuwa kazi hii imekamilika kwa miradi yote mitatu. Kazi iliyokuwa imebakia kwa mradi wa Kivunjo ilikwisha mwezi wa 3 mwaka huu, na sasa Biblia hii iko Korea inachapwa. Mungu akitujalia mwaka huu mwishoni tutazindua Biblia ya Kivunjo kwa ruhusa yenu, maana tutairudisha tena kwa kanisa kwamba kazi iliyotutuma sisi Chama cha Biblia tumemaliza. Lakini pia Kimochi tumepeleka kule Korea. Hata leo nimepokea email nikiwa nimeketi pale, wamenitumia baadhi ya masahisho madogo ambayo wanahitaji tuyafanye, alafu tuyarudishe kule Korea waendelee kufanya typesetting. Kwa hiyo Kimochi kiko kwenye hatua ya typesetting. Kimachame pia kiko katika hatua za mwisho za kufanya typesetting. Na zote hizi tunafikiria mwaka kesho mapema tutazindua hizi mbili ambazo zinabaki. Biblia Kidatoga nayo tunamalizia, Mungu akitujalia mwaka kesho nayo mwanzoni tutaweza kuzindua. Lengo kubwa la Chama cha Biblia duniani na Chama cha Biblia cha Tanzania ni ifikapo mwaka 2033 kila kabila na lugha iwe na angalau portion au kitabu kimoja, kama ni kitabu cha Luka au kitabu cha Mwanzo au kitabu, lakini angalau kimoja ambacho kinaweza kuwasababisha watumiaji wa lugha ile wakawa na Sehemu ya neno la Mungu. Kama sio portion basi New Testament au Agano Jipya, kama sio Agano Jipya basi Biblia nzima. Na hiyo ndio juhudi kubwa za Chama cha Biblia cha Tanzania zinazofanyika ili kuhakikisha kazi hii kubwa inafanyika. Naomba nizungumzie kidogo kwamba kazi hii ina gharama kubwa. Mnaweza kuangalia au kutembea na mimi niliposema kwamba kwa mfano tafsiri ya Kivunjo na au tafsiri za huko kaskazini tumetumia karibu miaka 20. Katika miaka 20 hapa kuna gharama. Wakati ule niliposema tunapokuja kufanya utafiti ule kanisa linakaa pamoja na tunawaomba watoe vitu fulani fulani. Kwa mfano tunawaomba sasa kanisa, tunaomba mtupe human resource, watendaji wa ile kazi, kama ni mapadri au ni wachungaji wa theolojia ambao ni wabobezi katika lugha hizi za Biblia, ambao watakuja watafanya mafunzo mengine kwa ajili ya kuhakikisha kazi inaanza. Hiyo ni gharama mojawapo kanisa linachangia. Lakini pia tunaomba ofisi ili tuwe na sehemu ya kuketi tunapokuja. Kwa hiyo kanisa kwa ujumla wake katika eneo hilo linachagua kwamba labda mtakuwa mnafanya shughuli zenu kwenye parokia fulani au kwenye usharika fulani hapa, na sisi maaskofu watatambua na viongozi wengine kwamba watu wa tafsiri ya Biblia wako pale. Na kwa maana hiyo sasa kazi inapoendelea, angalau tunaona wanaweza kuwa wanawezeshwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Chama cha Biblia kinatoa ujuzi, kinatoa wataalamu bingwa wa kazi hii, alafu wataalamu wa hali ya kati, lakini pia kinatoa ujuzi kuwafundisha au watafsiri kazi ya Chama cha Biblia. Nishituka siku moja, Baba Askofu, nilikuwa nimetembelea kwa askofu mmoja, alikuwa anataka kumnyang'anya mchungaji wake arudi usharikani kwa sababu ana demand kule. Akaniambia nitakupa mtu yeyote tu. Lakini huyu mchungaji alikuwa tumemfundisha kazi ya tafsiri karibu miaka 10. Unaweza kuona gharama ambayo imetumika kuhakikisha huyu mtu ana. Sasa akasema nitakupa mtu yeyote. Aliposema nitakupa mtu yeyote, mimi nilianza kumwambia Baba Askofu kwamba hapana, ukifanya hivyo utakuwa umenikosea mimi, umenikosea kanisa. Kwa sababu tutaanza moja, tutarudi tena tuanze kufundisha yule mtu. Baadaye alikuja kukubali baada ya kumpigia gharama kubwa. Kwa hiyo kuna gharama ambazo watu hawa wanakuwa nazo. Lakini pia tunawapa vifaa. Vifaa tunatumia katika tafsiri ya Biblia, tunatumia kompyuta zaidi, na katika kompyuta tunatumia kitu kinaitwa Paratext. Nilipenda Baba Askofu angalau nionyeshe kidogo kama kwa ruhusa yako. Tunatumia kitu kinaitwa Paratext. Paratext ni software ambayo inatusaidia kutafsiri, lakini pia kujua matatizo yaliyoko katika hizo tafsiri, kwa sababu ni rahisi kuandika, ni rahisi kuingiza kwenye kompyuta kama vile wanavyochapa kwenye maandishi mbalimbali, lakini sio rahisi kugundua kwamba kuna tatizo la tafsiri katika Biblia hiyo kwa lugha hiyo. Na wengi wamekuwa wakiuliza, mfano mimi kabila langu ni au lugha yangu ni Mnyakyusa. Mnyakyusa anajueje Kimachaga? Ni kweli ni kwa sababu ya kufundishwa na ujuzi ambao tumejengewa kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya. Kwa hiyo gharama hii inachangiwa na pande zote mbili, inachangiwa na Chama cha Biblia, inachangiwa pia na kanisa. Japokuwa hapa naomba niseme changamoto, tumepambana maeneo mengi, changamoto kwamba Chama cha Biblia kinaachiwa, yaani baada ya utafiti, baada ya kuwapa wale watumishi, mwendo unaweza kwenda tu labda mwaka mmoja. Baada ya hapo Chama cha Biblia kinaachiwa kila kitu, kana kwamba hiyo tafsiri ni ya Chama cha Biblia, kitu ambacho ni mwezi wa pili, Baba Askofu, nilikuwa kule Same nikakusanya wachungaji na mapadri pale, tukaanza kuzungumza juu ya habari ya CHASO, kwa sababu Wamekuwa wakiomba, kanisa limekuwa likiomba sana kutafsiriwa Biblia kwa lugha ya wengi wanasema Kipare. Sasa nilipoenda pale, wote walikuwa wanakubali kwamba lazima kubeba mzigo ule, lakini naweza kushangaza baada ya miaka 3 nikirudi pale.